Jambo familia ya APS, hapa ni Papa Mwamba. Tunapenda kwa siku ya leo kuzungumzia jinsi ya kuangalia daraja au kuangalia magrade ya watoto wetu kupitia ParentVue shuleni. ParentVue ni ya lazima kabisa juu inatupatia habari ya kuachana chana ku shule ya watoto wetu. Hapa kwa mfano tafungula ParentVue juu nimefasilie jinsi ya kuangalia daraja au kuangalia magrade ya watoto shuleni. Natia kwa mfano mbele username ile natumikisha yake, natia password. Lazima ukuwe na username, ukuwe na password. Na hapa taponda hapa pa login. Pale naponda hapa pa login, niko lazima na kusoma daraja au grade ya watoto yangu shuleni. Huyu wa elementary school, elementary school hautapata habari yoyote kama unafungula musineji juu ya kupata daraja au grade ya mtoto yako, namna ile mtoto anatumika kwa masomo. Kwa mfano hapa pa grade book au kwa report card hautapata habari yoyote kwa mtoto ule eko nasoma kwa elementary school. Kwa watoto wa elementary school tuko lazima na kupigia shule ya mtoto yetu au kutembelea shule ya mtoto yetu, njoo kule watatupatia habari, information yote au habari yote ile tuko nayo juu ya kujua namna ile mtoto anatumika shuleni. Tunapasha kuuliza ku masomo yake, njoo wale weko mu elementary school. Njoo elementary school tunapasha kuuliza ku shule ya mtoto. Sasa naenda kwa watoto wengine wa middle school na high school. Hapa tuko na mtoto huyu eko mu middle school. Kwa middle school kama unafungula Synergy yako na unaenda kwa grade book, unaponda pale middle school na high school iko pamoja, utasoma grade au daraja ya mtoto yako namna moja. Sasa tofauti na kuia wapi ni kwa middle school tunaangalia kwa robo na kwa high school tunaangalia kwa wiki. Ndio hapa mimi nafungula grade book, inanipatia habari ya madarasa ya mtoto yangu. Hii ndio madarasa yake. Namba ya kwanza tuko na ELD, ndio hii darasa na mwalimu jina yake iko hapa, na fazi banasomea au chumba ile banasomea au salle kule banasomea namba yayo iko hapa, banatia room 402. Ndio tunaenda kwa ya pili, tunapata darasa ya math, jina ya mwalimu yo ile hapa ni salle pale banasomea, namba yayo iko pale. Hii darasa nayo jina ya mwalimu na fazi banasomea au salle kule banasomea. Njo vile tunaona hapa. Grade book inakonesha madarasa ya mtoto yako, jina ya mwalimu na salle fazi ile wanasomea. Sasa kama mimi napenda kujua namna ile mtoto anasoma, nisome daraja ya mtoto yangu, taponda hapa pa report card. Hapa mimi naponda pa report card, inanipatia sasa darasa, jina ya mwalimu na salle, kisa yake. Naona sasa wananipatia namna ile alitumika, na huku mjue zaidi wanasoma namna kani. Kwa kuelewa hiyo, tutafika hapa tunasema hadithi ya daraja au grade legend. Hapa pa grade legend huku zaidi tuko na alfabe hii tunaona hapa A au A, B au B, C, C, D, D, F, P, E, I, N. Sasa tutafasilia kama unaona wanatia kwa mfano mtoto kwa mfano hapa anapata A au A inaonyesha bora. Kama anapata B inatuonyesha juu ya wastani, C wastani na D chini ya wastani. F ni fail, kushinda. P au P inatuonyesha pass, ni kusema mtoto aliweza ile darasa, anapita shule, anaweza. E au I inatuonyesha seme asikumanize homework yake au makazi yake asikumanize. N inatuonyesha seme hapa hakuna daraja ile banatia ni juu ya nini, saa zingine haina haistahili ile darasa yake au ile shule eko darasa ile eko haistahili, ndio pale abatie kitu. Ndio mfano ile tunaweza kuangalia. Cha mfano zaidi, cha mafaa zaidi ile tunapasha kujua ni zaidi kusoma. Kama tunaona kwa report book ya mtoto yetu, tunaona hii maalfabe banatuandikia. Hii alfabe ya kwanza mimi nasema A inatuonyesha bora. Alfabe ya pili B inatuonyesha juu ya wastani. C inatuonyesha wastani na D inatuonyesha chini ya wastani. F inatuonyesha fail, ni kusema kushinda. Kama unaona mu report book ya mtoto yako F mu madarasa yake, juu aseme mtoto alifanya nini, asiweze ile darasa, alishinda ile darasa. Ni ile namna tunaweza kusoma report card ya mtoto yetu au kujua grade ya mtoto kupitia njia ya ParentVue. Huyu ni wa middle school, vile mimi namfasilia. Middle school ni kisha robo, high school ni majuma. High school tunaangalia majuma. Kwa mfano huku huyu mtoto eko mu high school yake ni La Cueva. Kama mimi naenda kuangalia mbi naanza mbele hapa na grade book. Mkwanza na grade book yake ndio yo hii inanipatia hapa, tuko na A na tuko na pourcentage banatia pale, na kama unaangalia banatuonyesha ni wiki, ni periode ya 6, ni kisha juma au mawiki 6 ndio pale utasoma grade au report ya kutoka kwa mwalimu kujua namna ile mtoto yako alifanya nini, alitumika. Ndio tunasema middle school kisha robo, high school kisha juma, kisha majuma zaidi, kisha juma 6. Kila juma 6 pale mtoto yuko shuleni njo unaweza kufungula grade book yake na report card kupata namna ile mtoto alifanya nini, alitumika, na unaona namna ile banatia makote au banatia mapointi iko na maletre au iko na maalfabe ile banatia, na tunamifasilia maana ya alfabe. Tunasema A, Mkiingereza wanasema outstanding, Mswahili wanasema bora. Mkiingereza tena kama anapata B wanasema above average, inasema juu ya wastani. C wanasema average, tunasema wastani, na D tunasema below average au chini ya wastani. F inasema fail, ni kusema mtoto alifanya nini, alishinda kwa hiyo darasa. Na kama napenda kujua historia ya kusoma kwa mtoto yangu, pa mtoto kumaliza high school paye ku graduate, tuko na historia ya madarasa, ni kusema kumwisho ya madarasa anapasha kupata mapoint, ndio ile banatutilia hapa 100 percentage, ndio ile anapasha kuweza. Kwa mfano history ku hii percentage atapata ngapi? Ku hii historia kwa mfano ya New Mexico, historia ya ulimwengu, historia ya Amerika iko naenda. Hii ni madarasa ya kuachana chana, ili anapasha kupata pa kusema amanize nini, pa kusema amanize high school yake. Na kisha yake kama Tunapenda kupata habari juu ya kumaliza kwake kwa high school, utapitia hapa, unaponda pale pa graduation requirement, ni kusema ili inaombwa juu ya kufanya nini, juu ya mtoto yako kumaliza high school yake. Hii itakupatia habari kama unaponda pale, ndio itakupatia ile mahabari, utaona kuhistoria kupitia historia ya madarasa yake vile iko nasoma, ndio itakupatia ile habari yote. Njo namna tunaweza kusoma grade au kujua namna ile watoto wetu wanasoma ni kupitia kwa hii njia. Tatizo unaweza kutupigia, tunaweza kuongea na mweye na kumifasilia, na unaweza kupigia shule au kansela wa shule ya mtoto yako, atakupatia yote ile inaangalia namna ile mtoto iko natumika kwa masomo, report card, grade book, batakufasilia maneno yote. Aksanti kwenu wazazi, ndio kwa siku ya leo tuliongelea namna kujua mfano watoto wanatumika kwa masomo, grade yao, daraja, namna ya jinsi ya kuangalia daraja kupitia ParentVue. Aksanti kwenu.